Moja kati ya watu waliohudhuria show ya mafanikio makubwa ya Full Moon Party ya huko Kendwa Rocks Beach Hotel ZANZIBAR ni meneja wa zamani wa Harmonize, Sallam, ambaye unafahamu kilichotokea, walikuwa ni kama paka na chui. Yaani katika watu waliokuwa maadui wakubwa baada ya Harmonize kuondoka WCB, basi Sallam ni mmoja wao. Lakini kama ambavyo unajua ni kwamba muda huponya vitu vingi sana. Sasa Sallam alikuwa ZANZIBAR na hakuona noma kuwa pale Kendwa Rocks Beach Hotel kuhudhuria show ya kijana wake wa zamani. Na hii hapa ni video ambayo Harmonize ameshare kwenye Insta story ambayo inamuonesha the moment anaondoka pale ama katika yale yale maeneo baada ya show. Then Harmonize akawa amemwambia hivi, ameshare hii katika Insta story na unamsikia anamwambia kwamba that's my brother, na akamkumbatia hivi. Alafu Sallam anacheka, anacheka na amani kabisa. Alafu katika hiyo video Harmonize ameandika thanks for coming to my show Kipara, you know I got special love for you, akaweka emoji ya love. Sasa hii imekuwa ni surprise kwa wengi kwamba kwanza Sallam kwenda katika show ya Harmonize, alafu wamekutana hivi na Harmonize akamwambia haya. Sasa sijui kama upande wa Diamond ni kitu ambacho atakibariki hiki ama ata mind Sallam kwamba kwa nini una show love kwa huyo ambaye unafahamu kwamba mimi siko naye poa and something like that. Lakini Sallam ni mtu mzima, ana maisha yake vile vile, kwa hiyo ana haki ya kufanya chochote anachotaka kukifanya kwa sababu naye ana biashara zake. Lakini kama umegundua siku za hivi karibuni, pamoja na kwamba Sallam bado ni manager wa Diamond na WCB kwa ujumla, amekuwa na mishe zake nyingi sasa hivi. Ana radio yake ambayo inaitwa Mjini FM na biashara zake nyingi ambazo hazimhusu Diamond. Kwa hiyo nadhani naye ameona kwamba pamoja na kwamba well, mimi naweza kuwa napata kipato changu kupitia umanager, lakini pia nabidi niweke nguvu zaidi katika biashara zangu vile vile ziende kwenye media, kwenye masuala ya clubs na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pengine sasa hivi yuko na uhuru kuweza kufanya mambo yake, na ndio maana hii ina tafsiri hiki ambacho tumekiona akiwa amekwenda kushuhudia show ya Harmonize, na kama hii video inavyoonyesha amekutana na Harmonize is all love na hakuna bad vibes. Hebu niambie mtazamo wako baada ya kuiona hii video, ulidhani hii siku itafika? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.